Mwenzio mwambie tulia kwenye madhabahu hii.
Akamwambia, "Toe ng'ombe wa baba yako, yaani ng'ombe wa pili wa miaka 7, ukaiangushe madhabahu ya Baali aliyonayo baba yako, ukaikate Ashera ile iliyo karibu nayo."
Ndiyo. Bwana apewe sifa. Mungu anamwambia Gideon, utwae ng'ombe wa baba yako, lakini huyo ng'ombe ambaye utamtwaa akafanyike sadaka ya kuangusha madhabahu ya baba yako. Nataka nizungumze nini? Hakuna madhabahu duniani, iwe ya shetani au iwe ya Mungu, ambayo inajengwa pasipo sadaka. Madhabahu yoyote inapojengwa kuna sadaka zinatumika. Ukiona madhabahu imesimama kuna sadaka zinatumika, na ndio maana baba yake Gideoni alichukua sadaka ya ng'ombe akajenga madhabahu, kwa kuwa madhabahu ya baba yako ilijengwa na sadaka kubwa. Na wewe sasa tafuta ng'ombe ukavunje madhabahu ya baba yako. Mgeukie mwenzio mwambie sadaka inatuunganisha na madhabahu. Alafu mwambie usikae kama uko unaogelea buselesele, kaa kama uko hapa Mkula. Bwana apewe sifa. Mwambie sadaka inatuunganisha na madhabahu. Bado hujamwambia inatuunganisha na madhabahu. Mungu anamwambia Gideon, ukatwae ng'ombe. Tena Mungu anatoa maelekezo ya kwamba madhabahu ilijengwa na ng'ombe, inatakiwa kubomolewa na ng'ombe. Nataka nikwambie mtu wa Mkula, hata waliologa maisha yako walitumia sadaka, walioharibu hatima yako walitumia sadaka. Na leo nataka tukamate sadaka, tubomoe madhabahu zao, tubomoe hatima zao, tubomoe madhabahu zao. Hapa nimesimama tena watangazia watu wa Mkula, kila madhabahu iliyojengwa kinyume chako leo itabomolewa, leo itabomolewa, leo itabomolewa, leo itabomolewa. Ona amina zao zilivyochoka kiroho hawa, leo itabomolewa, leo itabomolewa. Oh, sema amina iliyoshiba, sema amina iliyoshiba, sema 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 amina iliyoshiba, sema amina. Mama nakusubiri uitikie pale, naona wewe ndio uitikie peke yako. Sema amina iliyoshiba, sema amina iliyoshiba, sema amina iliyoshiba. Bwana apewe sifa. Anasema ukadondoshe madhabahu ya baba yako. Kuna madhabahu zinakufuatilia. Inawezekana unafuatiliwa na madhabahu ya magonjwa. Leo tutaiangusha kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Hiyo madhabahu itaangushwa, hiyo madhabahu itaangushwa. Waliosema hautafika mbali watakuona umefika mbali. Waliosema hautaendelea wataona unaendelea. Lakini kwanza madhabahu lazima zidondoshwe chini kwa jina la Yesu aliye hai. Sema fire. Sema tena fire. Simama juu, sema fire. Simama kwa miguu, inua mkono, sema, achana na madaftari, weka chini. Nikwambia simama. Sema fire. Hapa fire. Fire. Sema tena fire. Sema tena fire. Bwana apewe sifa. Hakuna madhabahu itakayosimama. Wakati sijasema usimame jumla, maana umesimama kuna niangalia, unakaa. Hakuna madhabahu itakayosimama. Nataka nitangaze hapa, hata kama waliloga ya kwamba hautazaa, wataona umezaa tena, wataona umeendelea tena, wataona umepenya tena, wataona umeinuka tena. Ipo nguvu mahali hapa. Hii madhabahu imebeba afya, madhabahu imebeba. Sema fire. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mnong'oneze mwenzio, mwambie tulia kwenye madhabahu hii, hata hapa ni mjini. Mwambie mwenzio tulia kwenye madhabahu hii. Mwambie tena tulia kwenye madhabahu hii. Mwambie tulia kwenye madhabahu hii. Bwana apewe sifa. Tulia kwenye nini? Madhabahu hii.
Nataka nikwambie, imebeba hatima ya ndoto za watu wengi, imebeba hatima. Usiogope, madhabahu itakutetea, madhabahu itakupigania, madhabahu itakushindia. Oh, sema fire! Madhabahu. Chukua ng'ombe ukamtoe kwenye madhabahu. Mchungaji, shetani kitu anakifanya kwa walokole ni kuwapa nguvu. Nikisema tuombe hapa, watu watanena mpaka lugha za mbinguni. Kila mtu kamsikia shakalaba shakalaba shakalaba, mwingine katulutulitotikatituntunja, mwingine parapilo parapilo parapilo, mwingine funga raba vaa viatu funga. Lakini ukisema tutoe, sura za watu wote zinabadilika. Sura za watu unaona zimegeuka, kwa sababu watu hawajui nguvu ya kutoa. Lakini nataka nikwambie, ili umiliki chochote katika ulimwengu wa roho, lazima pia ujifunze kutoa. Hakuna baraka nje ya kutoa. Hata hapa nataka uwe na sadaka maalum itakayokubeba mwaka huu na kwenda mwaka mwingine. Lazima utoe sadaka iliyo bora itakayobeba madhabahu, itakayobeba ni sadaka, ni sadaka. Sema fire. Mwambie mwenzio sadaka, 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 sadaka. Mungu anamwambia Gideon atoe nini? Sadaka ya ng'ombe, avunje madhabahu, avunje madhabahu za baba yake. Ndio maana leo unakuta mtu ameokoka, madhabahu za ukoo zinamfuatilia, akilala mara anamuota marehemu bibi yake wanakula mlenda huku anagonga, bibi, upo, na amekufa. Madhabahu inamfuatilia. Mwingine akilala anaota anapaa huyo fu mpaka Bariadi, alafu anarudi tena fu. Madhabahu zinamfuatilia. Mwingine anaota wazee waliokufa wanamweleza vitu na yuko kanisani ametulia. Na ndio maana mchungaji aliweka maombi haya kwa makusudi na uongozi wa Roho, ili tushughulikie hizo roho, usivuke nazo 2025. Amina, napotea. Usivuke nazo wapi? 2025. Katika watu duniani ambao wameridhika ni walokole, wana maisha magumu wengine, lakini wameridhika. Yaani mtu anashindia uji alafu bado tu Bwana ametamala. Mimi siwezi kushindia uji nikaimba. Namwambia Mungu si haki yangu mimi kunywa uji. Kama hapa nataka usiku wa leo niwe na maombi ya kumkaba Mungu tu. Nimwambie uliniambia M-Pesa yangu itakuwa haishiki hela. Nimeshajiunga vifurushi imebaki jero. Lete hela. Na nitakupa ushuhuda tu kesho kwamba Mungu ni Mungu wa viwango, hasa kwa watu wanaojitoa. Unajua kuna mtu anaweza akawa kanisani na anampenda Mungu, lakini hata sadaka ya 500 inamshinda. Niangalie usoni, alafu muulize mwenzio, sadaka umebeba leo shilingi ngapi? Ndio utakuta kundi kubwa kama hili, sadaka shilingi 2400. Kila mtu katoa 200, 100, 100, 200. Vocha anaweka mtu 10,000, lakini sadaka anabeba 100. Bwana kuna kanisa moja mimi nalipenda, muda wa sadaka amechaguliwa dada mmoja shemasi mrembo, ndo anakaa kwenye kapu la sadaka, anaangalia anayetoa, anakuangalia usoni, anatoa, anaangalia usoni. Unafikiri mwenye 100 atakuja? Umeleta mara mbio. Sasa mtu akijua umuhimu wa kutoa, akajua umuhimu wa kudondosha madhabahu kama Gideon alivyoelezwa, awe na sadaka ya ng'ombe, awe unaweza ukamwambia Mungu, nimeshikiliwa na madhabahu kwa muda wa kutosha, nipe nini nifanye ili madhabahu ziniachilie. Achana na yale maandiko ya tumepewa bure tutoe bure. Mungu naye anahitaji vitu. Niangalie usoni, alafu sema I love you. Wabaili tu tunaona wameangalia chini. Mungu naye anahitaji vitu, anahitaji sadaka.
Ndio maana akamwambia Gideoni, baba yako alijenga madhabahu kwa gharama kubwa, alichinja ng'ombe, akachinja mbuzi, akachinja makondoo ili tuidondoshe hiyo madhabahu, na wewe andaa sadaka inayolingana na ile baba yako alitoa. Hivi fikiria, samahani madam, nimekusahau jina. Aquilina. Mfano, nimekuonyesha mfano kwa sababu najua uko kiroho. Mfano, mtu amekuloga, amechukua milioni 3 akaenda akakuloga. Ukashangaa vitu vyako haviendi, umefungwa, mara vichomi hapa, mara vichomi huku, mara vichomi huku, mara vichomi huku. Alafu unakuja kwenye madhabahu ya Bwana unasema, Mungu, nimekuja kama nilivyo. Ni kama kijana mmoja alikuwa anatupa ushuhuda juzi alipoingia Dar es Salaam, akafika kwenye mabafu, kwenye bafu. Sasa vyoo vya mijini hata hapa nimeona hivipo, huwa kuna yale mafagio ya kusugulia choo. Sasa yeye ya kusafishia choo, yale ya kusafishia sinki la choo. Sasa yeye alizoea kule Iringa alikotoka, alikuwa anaogea nani dodoki la nyavu anaoga. Sasa alipofika kaona mjini kumbe madodoki yameboreshwa, yana mkono na mkono. Akaona madodoki yameboreshwa, yaani dodoki mpaka lina mkono. Siku ya kwanza akaanza anaoga anapiga, anaoga anapiga. Siku ya pili anaoga anapiga, anaoga anapiga. Siku ya tatu yani mara mapele yakawa makubwa, maana anajichubua, akawa na mapele mgongoni. Sasa siku anakwenda tena ili aende kuoga, anamkuta mwenye nyumba kashika lile brush ndo anasafishia pale. Sasa kaka ndo naye akamuona, ikabidi ashtuke, huyu mbona anachafua dodoki? Akabidi amuulize mwenye nyumba, mbona unachafua dodoki? Akamwambia ili sio dodoki, ili ni fagio la kusafishia choo. Akasema nimekwisha. Kaambulia upele. Sasa kuna vitu ili mtu aweze kutoka kwako lazima apate maelekezo. Mgeukie mwenzio mwambie maelekezo. Maelekezo. Hivi unafikiri mtu anayetembea mbele za Bwana akiwa na sadaka na anaenda mbele za Bwana bila sadaka, Mungu hupokea maombi lakini yanayoambatanishwa na sadaka. Mgeukie mwenzio mwambie jifunze kutoa sadaka. Na huu kweli nikwambie ukweli huu usiopingika. Hakuna mchawi duniani kote anayeloga bila sadaka. Wakitaka kukuua, kukutegea ajali, anabeba mpaka. Tena wenzetu wamefika mbali, wanatoa sadaka mpaka za watoto wao. Mtu anaenda, mtoto wangu wa kwanza achinjwe, anachinjwa. Lengo akuue wewe. Lakini mpendwa, unakuta tu yuko kanisani na wimbo mzuri kabisa, wala hashtuki kwamba sijamtolea Bwana, hashtuki. Yeye yuko tu ninaelea naelea na kwenda mbinguni, ya dunia sitaki, naelea na kwenda. Lakini mchungaji akiona anatumia hekima, anasema huyu wala haelei, anazama kabaki masikio tu. Tunaposema habari ya kuvunja madhabahu, sadaka pia inahusika kuvunja madhabahu. Sema amina iliyoshiba. Sema amina iliyoshiba. Mgeukie mwenzio, mpigie kelele sikioni, mwambie sadaka, sadaka, sadaka. Anasemaje? Anasemaje? Sadaka inahusika kubomoa na kujenga madhabahu. Ukiona watu wengi kwenye Biblia walifanikiwa, siri ya mafanikio yao walijua kutembea na Mungu, lakini walijua siri ya kujenga madhabahu na kujenga madhabahu kupitia sadaka zao. Hao wakauona mkono wa Jehova. Ona mila zao watu hawa zinavyopotea. Sema amina. Sema amina. Mgeukie mwenzio mwambie tena, ili maisha unayoishi ya kuachie, jenga madhabahu kupitia sadaka. Soma mstari wa 26. Jenga madhabahu kupitia nini?
26 inasema, ukamjengee Bwana Mungu wako madhabahu
Ndio. Umjengee Bwana Mungu wako madhabahu juu ya ngome hii kwa taratibu zake,
juu ya ngome hii kwa taratibu zake, ukamtoa yule ng'ombe wa pili
ukamtoe ng'ombe wa pili.
na kumtoa awe sadaka ya kuteketezwa.
Sikiliza, ng'ombe wa kwanza alitolewa kuvunja madhabahu, ng'ombe wa pili anatolewa kujenga madhabahu.
Wa pili akatolewa kujenga madhabahu. Malizia.
Sadaka ya kuteketezwa kwa 10 ya ile Ashera uliyoikata.
Biblia inasema ukamchukue ng'ombe wa pili kama sadaka ya kujenga madhabahu. Nataka mpendwa, akili yako ianze kujengeka. Kwanza uchukie madhabahu zinazokutesa, uchukie madhabahu zinazokuchelewesha. Lakini pili, anza kumwambia Jehova, unipatie sadaka. Nataka watu wa Mkulo tujenge madhabahu itakayoleta heshima kwako na watoto wako. Jenga madhabahu. Mgeukie mwenzio mwambie, wewe sio maskini, tatizo ni madhabahu. Tatizo ni nini? Sio madhabahu, madhabahu. Tatizo ni nini? Tatizo ni nini? Wewe sio maskini, tatizo ni nini? Wewe sio fukara, tatizo ni nini? Wewe sio hohehahe, tatizo ni nini? Mimi nataka wiki hii tujenge madhabahu kwa sadaka zetu. Atakayelima heka moja apate mazao ya kutosha, atakayefuga avune vya kutosha. Wacha amina zilizopotea, sema amina iliyoshiba. Bwana awekeze neema kwenye madhabahu utakayojenga. Madhabahu zinaleta baraka. Madhabahu inakutambulisha. Usione sisi tunahubiri leo tulikuwa ni watu wakorofi. Wengine hafahamu hilo, hata kusema amina anapotea tu. Kwani mchungaji, Yesu anasema tuliokolewa ili tutukuzwe pamoja na nani? Tutukuzwe pamoja na nani? Sio Mungu, amsome Biblia. Tutukuzwe pamoja na Kristo. Tutukuzwe pamoja na Kristo. Kristo aliye kielelezo chetu, tunatukuzwa pamoja naye. Ndio maana mimi siamini katika umaskini, na ndio maana hata mchungaji haamini katika umaskini. Tunataka tuvunje hizo madhabahu za kimaskini. Kila mshirika wa kisima hiki awe na baraka na kibali kikubwa machoni pa Jehova. Mwambie wewe sio shughulikia madhabahu. Hebu nisome kitabu cha Mwanzo sura ya 8 mstari wa 20.
Nuhu akamjengea Bwana madhabahu,
Nuhu akamjengea Bwana madhabahu.
akatoa katika kila mnyama aliye safi.
Kwanza akatoa katika mnyama kila aliye safi. Kwa hiyo madhabahu alipojenga Nuhu, alijua madhabahu ili ikamilike inahitaji pia sadaka iliyo bora. Sadaka iliyo bora. Mimi nataka akili zako zifunguke ili ujue umuhimu wa madhabahu pamoja na sadaka yako. Siku moja nilikuwa samani wa wenzangu. Naomba mtu mwenye, nimesahau kumbe hata hela yenyewe, mwenye hata 1,000, naomba. Sichukui yote yote, nyie peni. Maana anajua kiendacho kwa Yesu akirudi. Dada msaidie huyo mama hapo. Wewe dada wewe. Changamka basi, simama. Basi nichukue zote tu. Hapa napata kitimoto robo. Haleluya. Bwana apewe sifa. Nazungumzia nini? Mtu anayejenga madhabahu kwa sadaka yake, pia hata sadaka inatolewa kwa heshima. Siku moja nilikuwa sehemu fulani, eti kipindi cha sadaka. Kipindi cha sadaka ambayo sadaka inaunganisha baina yako na madhabahu. Sadaka inatengeneza baraka zako za kimadhabahu. Na mimi nagonga madhabahu mara tatu, natangaza asiwepo aliye maskini katikati yetu, wala aliyetasa katikati yetu, wala aliyekataliwa katikati yetu. Wacha madhabahu ikutetee, ikutetee. Mtu anapotoa kwa heshima, anapojitoa, anapojali, anapoheshimu, basi baraka za Mungu zinakuwa juu yake. Amina. Inapotelea Mwandiga Kigoma. Hiyo ni ya Buseresere Mwanza. Sadaka inatolewa kwa heshima, kwa sababu madhabahu inayonena mema, madhabahu inayokutetea sio madhabahu ya kawaida. Hiyo ni madhabahu inatakiwa kujaliwa. Ngoja nikwambie, mpaka kuwepo kwako wewe hapa leo kuna madhabahu inakutetea. Usifikiri huyu baba yuko hapo na Biblia ametulia, anawaombea wote.
Usikae tu eti siku moja mtu mmoja sasa, nashukuru Mungu kwa maombi yangu nimesafiri salama. Nikamwambia wewe ni chizi tena ni mento. Si tumekaa tunakutaja huku wengi, baba mkumbuke anapokwenda tunamkamata konda na dereva wake, tunawapiga mitama waone njia tu wasione matuta. Alafu mtu anafika salama, baadaye aipe sifa madhabahu iliyomtetea, anasema namshukuru Mungu kwa maombi yangu. Nikwambie ukweli, kuhani wa madhabahu maombi yake yanasikilizwa kwa haraka kuliko hata yako. Ndio maana mchungaji kama huyu ni kumpenda, kumjali na kujitoa kwa ajili yake. Wengine hawanielewi, wako nani Busisi, wanasubiri feri. Kujitoa kwa nini? Kwa nguvu zako zote kuitetea madhabahu, lakini kusikiliza maelekezo ya madhabahu. Na Wakristo wengi wanapishana na maelekezo ya madhabahu. Upele ana ukurutu. Maana nimesema nyosha mkono, yeye anajikuna. Tusimame, yeye kaka kaweka nne. Alafu akitoka hapo, Mungu una upendeleo, mbona yule dada ana sura mbaya kapata mume, mimi na sura ya kuonekana, mpaka mambo siambiwi. Matengenezo ya Mungu wa madhabahu. Alafu kile unachokiona kibaya wewe kwa Mungu sio kibaya. Ona amina zao watu hawa walivyopoteza. Kile unachoona kwako hakifai, kwa Mungu kinafaa. Ndio maana siku moja nilikuwa namjibu dada mmoja, aliniambia, mchungaji, nimepata mchumba, lakini mchumba mwenyewe ana kitambi, tumbo kubwa kubwa. Nikamwambia, wewe unaona tumbo kubwa, lakini kuna mdada mwenzio analililia lile tumbo, maana anajua akiolewa na yule hana haja ya kununua mto, mto tayari upo. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Maana yake kila mmoja kuna mahali watu wanafaa. Na ndio maana hata wajenzi wao wanajenga nyumba, lakini kuna kipindi tofali zima halikai, linahitajika kipande. Unaweza ukawa kanisani wewe ni kipande, acha watu wakudharau, ila ipo siku watakuhitaji. Amina zinapotea. Ipo siku watakuhitaji. Mgeukie mwenzio mwambie, ipo siku utahitajika tu. Ipo siku utahitajika tu. Ndio maana mambo ya kimadhabahu huwa hayalazimishwi. Wewe tulia, wakati na siku ukifika utahitajika. Piga makofi, piga makofi, piga makofi, piga makofi. Hayo makofi yana UTI sugu. Piga makofi wewe. Bwana apewe sifa. Usisahau kukaa, namalizia. Kwa hiyo mtu anapopanda mbegu ya sadaka kwenye madhabahu iliyo bora, huyo mtu pia anatengeneza hatima ya maisha yake ya kesho. Ndio maana Mungu anavyokuona ni tofauti na watu wanavyokuona. Watu wanakuona umechoka, Mungu anakuona tajiri. Watu wanakuona umeshindwa, Mungu anakuona umeshinda. Watu wanakuona hautaolewa, Mungu anaiona harusi yako 2025, harusi yako inaonekana. Vile wanavyoona ni tofauti na Mungu anavyoona. Cha kwanza, jenga madhabahu. Mgeukie mwenzio mwambie madhabahu. Anza kufikiria kuanzia leo ni sadaka gani utakayoitoa kwenye maombi haya ya kujenga madhabahu. Ndio itakayokuwa nguvu ya kuvunja madhabahu zako na kujenga madhabahu zitakazokuheshimisha 2025. Somebody sema amina iliyoshiba. Utajenga madhabahu itakayokuheshimisha 2025. Mgeukie jirani yako wa kushoto na wa kulia, mpe mkono, mwambie maneno haya. Mwambie hivyo, mimi ni mheshimiwa wa 2025.
2025 mimi ni mheshimiwa. Bwana apewe sifa. Mbingu zikimuunganisha mtu na madhabahu, kwenye hii madhabahu, hata kama hatuoni kwa macho, jina la huyo mtu liko hapa. Kila tunapoomba jina lake linatajwa likiwa hapa, hata kama hatutamtaja jina, maana kuna wengine wana majina magumu. Kwa sababu gani? Mahali sadaka yako ilipo ndipo ukumbusho wa mahitaji yako na hatima zako ziko pale. Kupitia madhabahu hii tutataja na hatima zako zitakuja mikononi mwako. Wangapi wamenielewa? Wangapi wamenielewa? Mgeukie mwenzio, mnong'oneze, mwambie andaa sadaka bora kwa ajili ya madhabahu. Mwambie tena, andaa sadaka bora kwa ajili ya madhabahu. Kwa ajili ya madhabahu. Madhabahu itakuinua.
Cha kutumaini.
Unainua mikono vizuri juu. Mungu wa madhabahu, Mungu wa madhabahu, kuhani wa madhabahu, sadaka ya madhabahu na nguvu ya madhabahu. Natamani sana madhabahu ya kwenu ikuachilie. Inua mikono vizuri juu. The time is now. Sikia ukiwa umefunika macho, vile unavyojiachia utakuja ibada zote miaka yote na utarudi ukiwa yule yule, hautakuwa na badiliko. Lakini ukijiachia rohoni, wakati nikiwa kwenye maombi ya siku ya leo ya kubomoa madhabahu na kujenga madhabahu, niliona watu 10 wenye neema kubwa, watu 10 wenye neema kubwa. Maisha wanayoishi sio ya kwao, lakini wana maisha yao yanatumiwa na watu wengine, na ndio maana nikapewa jukumu la kurudisha neema ya maisha yako. Funika macho pale dada, acha kushangaa. Mwe mnafuata tunavyosema. Yaani usiwe mtu umekaa kimwili mwili sana, kaa rohoni. Watu 10 ambao watapata neema ya kurudishiwa maisha yao. Niki unachekwa kila unakopita, umekatishwa tamaa, watu wanakuvunja moyo. Leo nataka watu hao 10, mbingu zinawarudishia nguvu na utakuwa mtu mkubwa. Sio kila anayedondoka ni pepo. Mimi Mungu alinipa nguvu, nikiongea watu wengine wanaweza kadondoka tu hata kama hauna pepo. Ukizuia unapishana na nguvu hii, wengine watadondoka, wakiinuka ni wapya. Lakini kabla sijaenda kwa hao watu 10, kuna mama yuko hapa amepandikiziwa madhabahu ya kichawi. Huo uchawi unachomoka kwake sasa, mara moja unachomoka. Amepandikiziwa madhabahu ya kichawi. Huyo mtu yuko hapa, hiyo madhabahu inavunjika, hiyo madhabahu inavunjika ya roho za kichawi, roho za kichawi. Hiyo madhabahu inavunjika, utakuwa huru, utakuwa huru. Wachawi wanakutumia kwenye mambo yao bila wewe kujua, bila wewe kujua, lakini leo utakuwa huru. Hiyo nguvu inapita pale pale ulipo, pale pale ulipo, huyo pale pale. Mzee wa kanisa, nendeni kule nyuma, na mashemasi na wenyewe kule hawaoni, wamefumba macho. Changamkeni, mwe mnakimbia ili mnatuletea hapa, msende polepole. Nguvu inapita pale pale ulipo, hiyo inapita. Haya, huyo mama yuko wapi hapa? Huyo hapo, inapita kwenye kitovu, kwenye kitovu, kwenye kitovu. Wamekutupia roho za kichawi, roho za kichawi, roho za kichawi, roho za kichawi, madhabahu ya kichawi, madhabahu ya kichawi, madhabahu ya kichawi. Panda, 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 piga kelele, piga kelele, piga kelele, piga kelele, piga kelele, piga kelele. Inua mikono, funika macho, hata kugeuka geuka. Piga kelele, madhabahu za kichawi, madhabahu ya kichawi, madhabahu ya kichawi, madhabahu ya kichawi, madhabahu ya kichawi. Tayari yule pale anaguswa, yule pale anaguswa. Inua mikono, funika macho. Ukizuia pole, mimi sikulazimishi uguswe. Yule pale anaguswa, yule pale anaguswa, yule pale anaguswa. Walimlisha vitu, anatapika sasa, anatapika walivyomlisha.
Anatapika walivyomlisha, anatapika walivyomlisha. Hiyo nguvu inapita, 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 hiyo nguvu inapita. Hiyo hapo uliposimama ipo, hiyo hapo tayari, tayari, tayari. Hiyo nguvu inapita. Yes, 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 yes. Huyo ni achaneni naye story, mleteni kwa mchungaji amwekee mikono. Yeye kazi yenu ni kuleta. Msio mnamshangaza mtu yeye. Mlete mchungaji ndo anaweka mikono. Hiyo nguvu inapita. Tayari, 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 tayari. Kuna mtu yuko hapa, wamebeba nyota yake ya ndoa, wamebeba nyota yake ya ndoa, wamebeba nyota yake ya ndoa, wamebeba nyota yake ya ndoa. Huyo tayari pale, hiyo nyota ya ndoa wamebeba, wanaiachia sasa. Kamata mwingine yule pale, wewe na wewe changamkeni na huku, kamata yule pale atavunja viti. Wewe wanaachia nyota ya ndoa, inaachiwa, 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 inaachiwa. Mzee wa kanisa, chukua huyo mwenye mablauzi nyekundu huyo, kwa jina la Yesu inaachiwa nyota ya ndoa, inaachiwa. Inua mikono vizuri, inua vizuri, inua vizuri, inua vizuri, inua vizuri, inaachiwa. Moja, inua sasa. Kuna watu wanaguswa, kuna watu wanaguswa, kuna watu wanaguswa, kuna watu wanaguswa, oh, kuna watu. Hiyo nguvu inapita, hiyo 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 inapita. Huyo mama pale anaguswa, yule pale, yule pale, yule pale, hawezi zuia. Hiyo inapita, hiyo inapita, hiyo inapita. Kila madhabahu, kila madhabahu, kila madhabahu, kila madhabahu, kila madhabahu, kila madhabahu, kila madhabahu inavunjika. Hiyo madhabahu inavunjika, kila madhabahu, kila madhabahu, kila madhabahu, kila madhabahu, hiyo, hiyo, hiyo inavunjika. Kila madhabahu kwa jina la Yesu, kila madhabahu, kila madhabahu, kila madhabahu, kila madhabahu. Haya pasuka, haya pasuka, mshike huyo, pasuka, pasuka, pasuka. Mbona mko mbali dada? Sio wewe karibu na mimi. Wewe karibu na mimi. Nikiwa nawekea watu mikono mnakuwa karibu. Kila madhabahu inapasuka, kila madhabahu kwa jina la Yesu. Mimi sitagusa watu wote, nagusa wachache. Kila madhabahu hayapasuka, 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 hayapasuka. Hiyo madhabahu hayapasuka, moto kwa jina la Yesu. Hiyo madhabahu inapasuka, hiyo madhabahu, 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 pasuka, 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 moto, moto.
Mbele watu wote, kimbia, kimbia, tunajenga madhabahu leo. Kimbia, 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 kimbia. Karamatora, inua mikono vizuri, inua vizuri juu, peleka juu. Angalieni msimkanyage huyo mzee wa kanisa, simngemtoa huyo hapo. Kwa jina la Yesu, hiyo nguvu inatembea, nguvu ya Mungu ipo hapa. Funika macho, acha kushangaa. Wanaoshangaa wewe achana nao. Hiyo nguvu ya Mungu inatembea. Hebu mzee mtumishi wa Mungu, mlete huyo dada mwenye t-shirt nyeupe, mlete hapa guzo na aweke mkono na mchungaji huyo, mlete hapa, bado ana vita. Inua mkono mmoja, mwingine kamata kitovu. Inua mkono mmoja, sema Baba, kwa jina la Yesu. Toa sauti, sema kwa jina la Yesu, siku ya leo kila madhabahu inayonichelewesha inapasuka leo. Madhabahu za mababu, madhabahu za mabibi, madhabahu za ukoo, madhabahu za familia, pasuka sasa, pasuka sasa, pasuka sasa, pasuka sasa, pasuka sasa, pasuka sasa. Haya, sema haraka haraka, pasuka, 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 pasuka. Wewe sema tu, wewe sema, wanakuachia. Wewe sema, wanakuachia, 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 wanakuachia. Wewe sema, wewe sema, wewe sema, acha kushangaa, sema, wewe sema, wewe sema, wewe sema, wewe sema, wewe sema. Pasua ulipozaliwa, ulipokulia, ulipozaliwa, tunapasua, tunapasua. Wewe piga, usinyamaze, piga, lipige, lipige, lipige.
Piga, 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 ng'ang'ana, ng'ang'ana, kuna vitu vinapigwa, kuna vitu vinateketea. Ng'ang'ana, maanisha, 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 pigana kweli kweli, pigana kweli kweli, pigana kweli kweli, piga hizo madhabahu, piga, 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 zinaondoka, zinakuachia, zinapigwa, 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 piga kweli, pigana, pigana, pigana. Madhabahu zilizokamata maisha yako, hizo madhabahu za mabaya, madhabahu za mateso, madhabahu za masikini, madhabahu za hasara, madhabahu za mauti, zinaachia, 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 zinaachia ndani ya ibada hii, zinapigwa, zinapigwa, piga, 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 mikono ifanye kazi, mikono ifanye kazi, piga kweli, piga kweli, zinaachia, zinaachia, utashangaa, zinaachia, zinaachia, lazima kuachie, walikushika wanaachia, pigana, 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 pigana.
Piga sasa, piga, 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 piga.
Ng'ang'ana, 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 pigana, pigana, pigana. Bwana anafanya operation.
Piga sasa, piga, wanakuachia, piga kwa moto wa madhabahu, kwa moto wa Yesu. Huyo moto unatembea, huyo moto unatembea. Piga sasa waliokushikilia, piga sasa waliokukamata, piga sasa hiyo madhabahu ya kichawi, hiyo madhabahu ya mateso, hiyo madhabahu ya mapepo, hiyo madhabahu, hiyo madhabahu, hiyo madhabahu, hiyo madhabahu, hiyo madhabahu, hiyo madhabahu, hiyo madhabahu inapigwa kwa jina la Yesu aliye hai. Inua mikono vizuri sasa. Mmoja kamata kwenye kitovu, mwingine inua juu. Sema maneno haya, sema katika jina la Yesu, ninajitenganisha na ukoo niliozaliwa, ukoo niliozaliwa katika ulimwengu wa roho, najitenganisha mahali ambapo kitovu changu kilizikwa siku nilipozaliwa. Ninatuma moto, ninatuma moto kila walinzi wa kipepo wanaokilinda ili kuhakikisha ninabaki kwenye madhabahu za mabibi na mababu. Leo hii hao walinzi nawatumia moto, nawatumia moto. Onyesha kukasirika, nawatumia moto, nawatumia moto, nawatumia moto katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nawatumia moto, nawatumia moto, nawatumia moto, nawatumia moto, nawatumia moto, nawatumia moto. Haya, tuma moto kwa mkono moja. Wewe tuma moto, tuma moto, tuma moto, tuma moto, tuma moto, Funika macho, tulia katika ulimwengu wa roho. Baba, tunatengeneza madhabahu mpya ndani ya mioyo ya watu hawa, ya watu hawa. Warehemu, tuna wengine ambao hawafahamu nini tunachofanya, warehemu, ila wanaofahamu wape nguvu ya kuvuka. Tuli sasa, yote miwili, yote miwili, yote miwili, yote miwili, yote miwili. Na wapo wawili walipoteza nguvu ya kuomba, hawaombi kama zamani, hawapo kama zamani. Wako wawili wanarudishiwa, wanarudishiwa, wanarudishiwa. Wa kwanza huyo tayari, wa pili yule pale, wa pili yule pale, yule pale, yule pale, yule pale, yule pale, wa pili yule pale, wa pili yule pale, yule pale. Hiyo nguvu inatembea, ona ni yeye lakini hajielewi. Hiyo nguvu inapita. Wa pili yule pale, yule pale. Hiyo nguvu ya maombi inarejeshwa, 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 inarejeshwa. Mbili, tatu. Madhabahu iliyo na nguvu, madhabahu iliyo na nguvu. Kuanzia leo hii, kuanzia leo hii najenga madhabahu katika jina la Yesu. Endelea kuomba.
Ndio Bwana, tunashukuru Bwana kwa kuwa tumepokea mafuta. Bwana, tunaamini kila madhabahu tayari imevunjika. Kamata sadaka yako sasa, nikuunganishe sadaka yako Agustino. Kamata sadaka yako tunapokwenda mbele za Mungu sasa kutoa sadaka.
Nimekuja kwako, kwako nimeona mengi. Nimevutiwa na pendo lako linalodumu. Kwako ninaburudika, furaha ya moyo wangu. Nami nimetia nanga kwako wewe Yesu wangu. Mimi nimekuja kwako, kwako nimeona mengi. Nimevutiwa na pendo lako linalodumu. Kwako ninaburudika, furaha ya moyo wangu. Nami nimetia nanga kwako wewe Yesu wangu. Naja kwako Bwana,